Katika wasaa mwingine, karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adamu Hussein. Marekani imeishutumu Iran kwa kupanga njama za kumuua rais mteule wa sasa Bwana Donald Trump. Hii ni baada ya raia wa Iran kufunguliwa mashtaka ya mauaji kwa kukodisha watu ambao walipanga kwa ajili ya kumuua Bwana Donald Trump. Raia wa Iran na wa Marekani wawili wameshtakiwa kwa kuhusika katika njama ya kumuua rais mteule Donald Trump pamoja na mpinzani wa Iran, Wizara ya Sheria ya Marekani imetangaza. Farhad Shakeri, Carlisle Pope Rivera na Jonathan Loadholt walitajwa katika malalamiko ya jinai yaliyozinduliwa Ijumaa katika wilaya ya kusini ya New York. Rivera alikamatwa huko Brooklyn na Loadholt huko Staten Island, lakini Shakeri anaaminika kuishi nchini Iran na anasalia kwa ujumla. Mashtaka yaliyotangazwa leo kwa maana ya Ijumaa yanafichua majaribio ya Iran ya kuendelea kuwalenga raia wa Marekani akiwemo rais mteule Donald Trump, viongozi wengine wa serikali na wapinzani wanaokosoa utawala wa Teheran. Mkurugenzi wa FBI Christopher Wray alisema katika taarifa yake. Shakeri mwenye umri wa miaka 51 alihamia Marekani akiwa mtoto, lakini alifukuzwa mwaka 2008 baada ya kutumia kifungo cha miaka 14 jela kwa kosa la wizi. Hata hivyo, Bwana Shakeri anadai kuwa yeye ni mali ya jeshi la walinzi la mapinduzi ya Kiislamu ya Iran IRGC, ambaye alitumia mtandao wa washirika wa uhalifu aliokutana nao gerezani kupeleleza shabaha na kupanga mauaji hayo. Hata hivyo, Marekani imekuwa na wasiwasi na Iran na hivyo kumhusisha Bwana Shakeri katika IRGC baada ya kutoa maelezo yake akieleza kwamba yeye ametoka katika jeshi hilo. Hata hivyo, uchunguzi bado unaendelea wa nini ambacho kilitokea hasa baada ya kutaka kuuliwa kwa kiongozi huyo mteule wa Marekani Bwana Donald Trump. Donald Trump alikoswa kuuliwa wakati akifanya kampeni zake za kutafuta urais akiwa huko Mar-a-Lago, lakini ni mara ya pili kukoswa kwake, kwani aliwahi kufanyiwa mashambulizi kama ya aina hiyo na kukoswa kuuliwa wakati akiwa katika harakati za kuhakikisha kwamba anakuwa rais wa taifa hilo la Kimarekani. Rivera mwenye miaka 49 na Loadholt mwenye umri wa miaka 36 walidaiwa kuahidiwa dola 100,000 na Shakeri ili kumnyemelea na kumuua mpinzani asiyejulikana wa Iran, kwa maana ya mhasiriwa ambaye alikuwa ni rais mteule Donald Trump. Kulingana na Shakeri, alikuwa na mahojiano kadhaa yaliyorekodiwa na maajenti wa kutekeleza sheria, ambapo alisema alipewa jukumu la na IRGC mnamo Oktoba 7 kutoa mpango wa kumuua Bwana Trump. Wakati wa mahojiano, Shakeri alidai kuwa hakukusudia kupendekeza mpango wa kumuua Trump ndani ya muda uliowekwa na IRGC, kwa maana ya Jeshi la Mapinduzi ya Kiislamu ya Iran. Bwana Shakeri alibainisha. Haikuwa wazi kwa nini Shakeri hajakamatwa hadi wakati huu. Wanaume hao watatu wote walishtakiwa kwa mauaji ya kuajiriwa, kula njama na njama ya kutakatisha fedha kwa kukabiliwa na miaka 40 jela ikiwa watapatikana na hatia. Shakeri pia ameshtakiwa kwa kutoa msaada wa nyenzo kwa shirika la kigeni la kigaidi, njama ya kufanya hivyo na kukiuka vikwazo vya Marekani dhidi ya Iran, na anakabiliwa na kifungo cha miaka 60 jela ikiwa atakamatwa na kukutwa na hatia. Wakati watoa mashtaka wakibainisha kuwa washtakiwa wanahesabiwa kuwa hawana hatia hadi itakapothibitishwa mahakamani, Wray na mwanasheria mkuu wa serikali Merrick Garland wameshikilia shtaka kama ushahidi kwamba Iran inalenga kikamilifu raia wa Marekani na washirika wake wanaoishi katika nchi duniani kote kufanya mashambulizi yaliyochochewa na kulipiza kisasi kifo cha mwaka 2020 cha kamanda wa kikosi cha IRGC Quds Jenerali Qasem Soleiman. Trump aliamuru kuuawa kwa Soleiman katika shambulio la ndege isiyokuwa na rubani iliyofanywa karibu na uwanja wa ndege wa Baghdad nchini Iraq. Akiwa rais wa 45 na hivi karibuni akiwa wa 47 wa Marekani, amenusurika jaribio la mauaji mnamo Julai 13 wakati wa mkutano wa kampeni huko Butler, Pennsylvania. Huduma ya siri ilimuua mpiga risasi aliyetambuliwa kama Marekani Thomas Crooks mwenye umri wa miaka 20 Lakini muuaji mwingine Ryan Routh alikamatwa mnamo Septemba baada ya kuvizia katika uwanja wa gofu wa Florida wa Trump huko Mar-a-Lago, ambako pia ni maskani kwa bwana Trump. Hakuna muunganisho wa Iran uliofanywa katika hali zote mbili, lakini hapo awali Routh alijaribu kuajiri maveterani wa Afghanistan kupigania nchini Ukraine kwa ajili ya vita dhidi ya Urusi. Lakini wakati huu yupo katika tuhuma nzito za kutaka kumuua rais mteule wa Marekani Bwana Donald Trump. Hata hivyo, mtu aliyekamatwa Asif Merchant alidaiwa kuwa na uhusiano na Iran, ingawa nyaraka za mahakama hazikubainisha ni nani alikuwa akimlenga. Mnamo mwezi Septemba, Trump aliandika katika ukurasa wake wa kijamii kwamba alikuwa amefahamishwa juu ya ujasusi wa Marekani juu ya matishio makubwa kwa maisha yake na maajenti wa Iran. Meneja wake wa kampeni alisema wakati huo jumuiya ya kijasusi ilikuwa imemuonya Trump kuhusu vitisho vya kweli na maalum kutoka kwa Iran vya kumuua katika juhudi za kuyumbisha na kusababisha machafuko nchini Marekani. Katika taarifa yake siku ya Ijumaa, idara ya sheria ilirudia madai kwamba Iran inalenga kikamilifu raia wa Kimarekani na washirika wake wanaoishi katika nchi kote duniani kwa kuishambulia. Ilidai kuwa Iran ilikuwa ikifanya hivyo ili kuwanyamazisha wapinzani na kulipiza kisasi kwa mauaji ya ndege isiyokuwa na rubani ya makamanda wake wa kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu wa Iran. Lakini hili bado nalo linazingatiwa kwa namna moja ama nyingine. Wakati huu Marekani imekuwa na uhusiano mbaya sana na Iran kutokana na mashambulizi yake iliyoyafanya huko nchini Israel, hasa katika kipindi ambacho Israel inaendelea na operesheni zake mbalimbali huko Gaza, lakini pia Lebanon. Lakini ikumbukwe Iran ilifanya mashambulizi ya kutisha mnamo Oktoba mosi, lakini mnamo Oktoba 26 Israel kwa kushirikiana na Marekani ilirusha makombora pamoja na ndege zisizokuwa na rubani, jambo ambalo linasababisha mzozo katika Mashariki ya Kati kukua zaidi. Na wakati huu Iran inapanga kufanya mashambulizi ya kutisha katika ardhi ya Israel licha ya kutajwa kwamba yatafanywa lini, lakini bado hilo lipo katika mioyo ya watu wa Iran. Mtazamaji wa The World News, nawe pia una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.
There have been two assassination attempts on my life that we know of, and they may or may not involve, but possibly do, Iran.
Lot.
We've been threatened very directly by Iran, and I think you have to let them know, because the best way to do it is through the office of the president, that you do any attacks on former presidents or candidates for president, your country gets blown to smithereens, as we say. What happened